MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Channel ya MB Tiba Ministry, na leo nimekuletea somo linalosema hatua 4 na rahisi za kuandaa smoothie au juice. Hatua ya kwanza, safisha kabisa matunda au mboga mboga. Ukishasafisha, hatua ya pili, menya, ikiwezekana menya hizo mboga au matunda, unamenya. Lakini hatua ya tatu tunasema unatupa sehemu ambazo zina ukungu na zilizoharibika, unazitupa. Unabakisha ile sehemu ambayo iko vizuri. Lakini ya nne na ya mwisho, unatenga vitu, unaondoa vitu vigumu kama vile mbegu, mfano wa jamii ya matunda kama mapela, tofaa zile, unaondoa zile mbegu zinakuwa ni ngumu. Lakini jamii ya matunda kama vile zabibu, machungwa, limao, inaweza ikawa ni sehemu ya juice au smoothie, maana zinakuwa zinatumika. Lakini mbegu za mapapai zinaonekana ni muhimu sana katika kupambana na bakteria, kupambana na wadudu. Kwa hiyo inaweza kawa sehemu pia, lakini pia zinaonekana kama mojawapo ya kitu kinachoongeza ladha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukavitenga vile vigumu na vingine havitakiwi kabisa kuvitenga, kwa sababu ni sehemu moja pia vinavyokupatia wewe benefits. Hizo ni hatua 4 na simple kabisa ambazo unaweza ukazitumia au ukazifata katika kuandaa juice au smoothie yako kiutaalamu na kiufundi, kwa sababu ulikuwa haujui na umeshajua. Hizo hatua zifate kwa utaratibu, zitakusaidia katika kupata matokeo makubwa sana. MB Tiba Ministry, maisha na afya.